Famina al-umuri almuhimma, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa huyu mwanadamu, allati yambaghi an yaqifa ma'aha al-abdu, ambayo ni mambo anatakiwa asimame nayo huyu mwanadamu baada Ramadhan, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wasiyata nabii sallallahu alayhi wasallama, ni wasia wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Waqad awsahu shaban fil 20 min al-umr, na hakika wasia huo alimuhusia kijana mdogo ambaye ana umri wa miaka 20, wa huwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, naye ni Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee mtoto na baba yake. Alladhi qal, ambaye kwamba amesema Abdullah, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kunishika bega langu, faqala, akasema, kun fi dunya kaannaka gharib, kijana wangu, kuwa katika huu ulimwengu, kuwa katika hii dunia kama kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au mfano wa yule ambaye mwenye kupita njia. Haya ni maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia Abdillahi mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma, ya kwamba katika huu ulimwengu anatakiwa awe ni kama mfano wa mgeni au yule ambaye kwamba mwenye kupita njia. Hii inamaanisha ya kwamba mimi na wewe bado tuko safarini. Hakuna ambaye ataishi kwenye hii dunia milele. Hakuna ambaye ataishi kwenye dunia daima dawamu. Kila mmoja wakati wake ukifika, basi ataondoka, atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitembelewa na masahaba zake, akiwepo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum. Wakati wamemtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimpata Mtume amelala kwenye mkeka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka kwenye mkeka ule, ikiwa umeacha athari katika mwili wake. Masahaba ridwanullahi alayhim wakasikitika, wakamwambia, ya Rasulallah, lau itakhadhna laka witaan, waonaje tungekutafutia matresi ambayo ni nzuri, godoro ambalo ni zuri. Ya Rasulallah, kwa nini unalala sehemu ambayo inayokuumiza? Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha ajabahum, aliwajibu nini masahaba zake? Faqala lahum, akasema kuwaambia, ma ana fi dunya illa karakibin, sikuwa mimi kwenye hii dunia isipokuwa ni kama mfano wa msafiri. Istadalla tahta shajara, aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli cha mti. Mimi na wewe mfano wa dunia yetu ni kile kivuli cha mti ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mfano ndani yake ya kwamba wakati wetu unapofika, mimi na wewe hatuna budi tutaondoka katika mgongo wa ardhi, tutaondoka katika hii dunia. Hata kama uwe na mali kiasi gani, hata uwe na cheo kiasi gani, hata uwe na uwezo kiasi gani, maadamu safari yako ya kuondoka duniani imefika, lazima mimi na wewe tutaondoka kwenye ardhi hii. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia huyu kijana wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika hii dunia kama we mfano ni mgeni tu, au abiru sabil, au mwenye kuvuka au na kupita njia. Wa kana Ibn Umar yaqul, na alikuwa Abdullah mtoto wa Umar ana maneno yake akiyasema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha, unapoingiliwa na jioni usiwe na imani na matumaini ya kwamba asubuhi utaipata. Maana watu wengi unaweza kuwakuta wanamkosea Allah jalla fi ula, kisha baadaye anakuambia saatubu ila Allah, nitatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama mfano ana mkataba na Allah jalla fi ula ya kwamba Allah atamuachia muasi yeye kisha ampe wakati wa kuweza kutubia kiumbe kile. La, mimi na wewe tunapoingiliwa na jioni, Tusiwe na imani ya kwamba asubuhi tutakutana nayo. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na unapoingiliwa na asubuhi usiwe na imani ya kwamba jioni itakukuta. Wakati wowote mauti yapo karibu na wewe kuliko maisha uliyokuwa nayo. Wa khudh min sihatika limaradhik, na ifanye afya yako kama mfano ndiyo maradhi yako. Leo angalia mwanadamu anapokuwa ni mgonjwa, yupo karibu na Allah jalla fi ula, ulimi haukauki saa zote, yadhkuru Allah jalla fi ula, anamtaja Allah jalla fi ula. Limadha hadha kullah, kwa nini yote haya? Ni kwa sababu anajua ya kwamba anytime, ay waktin, ya kwamba huenda malakul mauti akanitembelea. Ndiyo maana anamkumbuka Allah jalla fi ula. Ili uweze kukumbuka kumtaja Allah na kuyafanya yale mema, mimi na wewe afya zetu tunatakiwa tuzione ni kama mfano wa maradhi yetu. Wa min hayatika limautik, na uchukulie uhai wako kama ndio umeondoka duniani. Chukulia maisha yako ya duniani ndiyo kama uko safarini unakwenda kwa Allah jalla fi ula. Angalia leo watu wanavyopata shida wakati wakiwa kwenye kilevi cha mauti, wakiwa wako kwenye sakarati maut, watu ambao kwamba wamemzunguka wanajaribu kumuhoji na kumuuliza, na katika kumuonea huruma wanajaribu kumfikiria ni daktari gani ambaye watamtafuta ili aweze kuokoa maisha ya mpendwa wao. Lakini yule ambaye yupo pale amelala, anawaangalia, tayari ashaona hii ni safari, natakiwa niondoke. Wallahi, anayakumbuka machafu yake, anayakumbuka maovu yake, anaona ya kwamba anaweza kumuomba Allah jalla fi ula angalau amcheleweshe wakati mdogo tu aweze kurudi na kutubia kwa Allah jalla fi ula. Lakini wakati huo uko wapi? Ulipewa miaka 80, ulipewa miaka 90, ulipewa miaka 100, haukumjua Allah jalla fi ula. Je, ukipewa dakika chache utamkumbuka Allah jalla fi ula? Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa uhai wetu tuone kama ndiyo kifo chetu. Maneno haya kayapokea Al-Bukhari kwa nambari 6416. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahih al-Jami, utayapata kwa nambari 4579.